Kwanza ni kumcha Mungu, ibada, kuwa na ibada. Kwa sababu Biblia inasema kumcha Bwana ndio chanzo cha maarifa, ndio chanzo cha akili njema. Mbinu ya pili ninayotamani kuisema ni kufanya kazi. Lakini hata kama hunafanya kazi, kuna shughuli mbalimbali, shughuli ndogo ndogo ambazo zinaweza zikakukeep busy, kuondolea ile sonono, kuondokana na ule upweke na kukaa peke yako na kujihurumia na kujisikia au mpaka kupata mawazo mengine ya kuingia kwenye mambo mabaya. Kwa kijana akifanya kazi itamsaidia kumuondolea ile sonono ambayo anaweza kuipata katika msongo wa mawazo. Lakini pia kuepuka na marafiki wabaya, changamoto za ushawishi wa kuanza mapenzi mapema kabla ya umri. Na mara nyingi wengine vijana wamefikia mpaka kujiua kwa ajili ya kukunyimwa au kukataliwa na binti na kuamua kwenda kujinyonga. Sasa mimi niwaombe tu kijana ajitambue kwamba yeye ni kijana na Mungu amemuumba kwa mfano wake na ameweka kusudi lake, sio kwenda kudondokea kwenye mapenzi alafu naenda kujiua. Ukijiua nani anabaki? Nani anafanya wajibu wako? Wazazi walikuleta hapa duniani ili wewe uwasaidie na wazazi wako. Lakini ya tatu kubwa kabisa ni kujitambua kwamba mimi ni nani. Mimi ni nani? Na kama ukijitambua wewe ni nani, inawezekana wewe ni rais wa kesho, wewe ni waziri mkuu wa kesho, wewe ni mbunge wa kesho, wewe ni mwalimu mkuu au meneja wa benki. Lakini sasa ukipoteza kwamba ukakata tamaa au ukafika mahali ukajikatia tamaa mapema na ukafika mahali kujiua, nani atakayeongoza taifa la kesho? Kwa hiyo mimi naomba niwaombe kabisa kwamba wajitambue kwamba wao ni akina nani. Lakini mwisho kabisa waogope kukata tamaa. Wafike mpaka dakika ya mwisho. Wajisimamie mpaka dakika ya mwisho. Hata kama ni umaskini una kiasi, watafute mbinu ya kutoka kwenye hilo jaribu analokutana nalo. Na kutoka kwenye hilo jaribu ni kumtegemea Mungu tu.